Usiku wa leo mashabiki wa soka duniani watashuhudia mchezo wa kusisimua kati ya Real Madrid ya nchini Hispania dhidi ya Manchester City ya nchini England, ikiwa ni mechi ya marudiano ya hatua ya mtoano wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika dimba la Etihad jijini Manchester pale nchini England, Manchester City walipoteza mchezo kwa kufungwa goli 3-2 dhidi ya miamba hiyo ya soka ya nchini Hispania. Licha ya kiwango bora kilichoonyeshwa na Erling Haaland wa Manchester City na Kevin De Bruyne, bado nyota hao hawakutoshea kuwapa ushindi Manchester City. Real Madrid walifanikiwa kuondoka na ushindi huo, huku magoli hayo matatu ya Real Madrid yakifungwa na Kylian Mbappe, Brahim Diaz pamoja na Jude Bellingham. Chini ya kocha Carlo Ancelotti, Real Madrid wanahitaji kuendeleza pale walipoishia ili kufuzu moja kwa moja kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Ulaya. Nyota wawili wa klabu ya Real Madrid, Vinicius Junior pamoja na Rodrigo, wanatarajiwa kuwa silaha muhimu kwa klabu hiyo katika safu ya kiungo. Kwa upande wa Manchester City, Kevin De Bruyne ataendelea kuwa tegemeo kubwa katika kutengeneza nafasi ya kutafuta mabao kwa klabu hiyo, huku Erling Haaland akitarajiwa kutumia kasi yake na uwezo wa kufunga ili kupenya safu ya ulinzi ya Real Madrid. Mchezo huu unategemewa kuwa na upinzani mkali hasa kwenye eneo la kiungo, huku mapambano yakitarajiwa kati ya kiungo wa Real Madrid Luka Modric na kiungo wa Manchester City Kevin De Bruyne. City watalazimika kushambulia kwa nguvu huku akiepuka makosa ya kiulinzi yaliyowagharimu mara kadhaa msimu uliopita. Huu ni zaidi ya ushindani wa soka barani Ulaya. Huu ni zaidi ya usiku wa UEFA Champions League. Real Madrid dhidi ya Manchester City,